Hola, kwenye sehemu ile ya 26 nimeanza kuongelea kazi za Kristo. Ningependa kuongezea kidogo kuhusiana na kazi za Kristo. Kwa hiyo mtu anaweza akasema, kwa hiyo sasa kazi za Kristo ni nini? Kazi za Kristo ni yale matendo makuu, ishara na maajabu, miujiza ile mikuu, yale matendo ambayo sio ya kimwili, sio ya kawaida, ambayo Kristo aliyafanya akiwa hapa duniani. Nimezitaja kidogo hizo kazi za Kristo, na ukweli ni kwamba hizo kazi za Kristo hazikuishia pale Kristo alipoondoka hapa duniani. Nataka nikusomee kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Ni kwamba kazi za Kristo hazikuisha pale Kristo alipoondoka duniani, lakini hiyo haitoshi. Inawezekana hiyo sio shida yako. Kuna wengine wanasema wanazidhihaki zile kazi za Kristo. Kuna wengine wanasema kwamba hizo kazi za Kristo, yani Kristo alikuwa anaruhusu labda mambo mabaya yatokee kwa watu pia. Kwa hiyo ni vizuri tukajua kwamba kazi za Kristo bado zinaendelea mpaka sasa hivi. Na ni zipi? Ngoja nikutajie tena. Nimesema Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari ule wa 38, anasema habari za Yesu, labda ameanzia mstari wa 36. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa yote, wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Wayahudi wote, likianzia Galilaya mpaka baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo ngoja nisisitize kidogo katika sehemu hii ya 27, labda ni dedicate kabisa hii sehemu kusema kwamba Mungu bado anazifanya hizo kazi za Kristo mpaka sasa hivi kupitia mimi na wewe. Kazi za Kristo Mungu bado anazifanya leo. Matendo makuu leo hii yapo, ishara zipo, maajabu yapo, miujiza ipo mpaka leo hii. Kwa mpaka leo bado Mungu anatenda miujiza. Bado Mungu ni Mungu wa ishara na maajabu na matendo makuu. Bado Mungu anaponya magonjwa ya ajabu kabisa kama ukoma. Ukoma wakati huo ni kama kansa ya sasa hivi. Bado Mungu anaponya kansa. Bado Mungu anaponya magonjwa ambayo wanasema watu hayaponyeki, anaponya. Bado Mungu anafufua wafu. Bado Mungu anafanya ishara, maajabu na matendo makuu. Kazi kubwa sana anazifanya kwenye maisha yetu, kukupitia wewe hapa na kwa kupitia mimi hapa. Hizo kazi Yesu Kristo alizozisema bado Mungu anazifanya. Kuna watu wengine wanasema kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa, na mtolea mfano mara nyingi sana, kwa sababu kila nikipata fursa ya kulisema hili jambo ni bora nikalisema ili yeyote atakayesikia limsaidie. Huyo ndugu alikuwa akiumwa mara nyingi, alichokuwa anaamini kwamba kuumwa kwanza, uponyaji, Mungu anaponya, lakini huwezi kuwa na uhakika na uponyaji. Yaani you never know, huwezi kujua Mungu anaponya akijisikia. Kuna wakati mwingine anajisikia kuponya na kuna wakati mwingine hajisikii kuponya. Moja hilo moja hilo ni uuaji. Yaani imani hiyo ni muuaji mkubwa kabisa. Yaani ukiwa huna uhakika na uponyaji au na chochote ambacho kimeahidiwa kwenye neno la Mungu, huna uhakika nacho, maana wewe sio muamini. Unajua maana ya imani? Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Kuna mambo unayoyatarajia, lazima uwe na uhakika nayo. Usipokuwa na uhakika, usitarajie kupokea chochote kutoka kwa Mungu.
Imeandikwa katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza, anasema mtu wa nia mbili asifikiri atapokea chochote kutoka kwa Mungu. Ni lazima uamini. Ni lazima, hiyo haina choice. Ni lazima uamini. Na kuamini manake ni kuwa na uhakika. Ni lazima uwe na uhakika na yale mambo unayoyatarajia. Unatarajia uponyaji, unatarajia uzima, unatarajia mafanikio, unatarajia ushindi, unatarajia, narudia, unatarajia mafanikio. Prosperity katika kila unachokifanya. Unatarajia. Lazima uwe na uhakika na ahadi za Mungu kuhusiana na kile unachokitarajia. Kwa huyu ndugu alikuwa hana uhakika kama Mungu anaweza kuponya. Anasema kwamba Mungu anaweza kuponya na Mungu anaweza akaamua asiponye. Hatuwezi kuwa na uhakika, hatuwezi kujua kwa nini. Sasa katika maisha ya Yesu haikuwahi kutokea hata mara moja Yesu akasema, saizi sijisikii kuponya. Saizi sina uhakika kama unaweza ukapona. Hata nikikuwekea mkono sina uhakika kama unaweza ukapona. Haikuwahi kutokea hata mara moja. Hiyo Yohana, hiyo Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 ambao tumeusoma, anasema Yesu, habari za Yesu ambaye alifanya kazi njema akiponya magonjwa, akiponya wagonjwa wote. Kila alikoenda alitenda mema. Kila alichogusa kilimtii. Kwa nini? Kwa sababu ya uhakika aliyokuwa nao katika ahadi za Mungu. Kwa sababu yeye mwenyewe kwanza alikuwa ni hakika, ni ndio na ni amina. Ndivyo neno linavyosema. Kwa mambo ya yote ya Yesu ni ndio na ni amina. Jambo la kwanza. Jambo la pili, yule ndugu alikuwa anasema kwamba Mungu amempatia ugonjwa. Yaani sijui, inawezekana amenipatia ugonjwa ili ajitukuze. Muuaji namba 2 huyo wa imani, kwamba Mungu anasababisha hayo magonjwa. Anasema Mungu ni sovereign, yani Mungu ndio anasababisha mambo yote, anafanya vyote. Kila kinachotokea huku duniani hakiwezi kutokea isipokuwa Mungu amekiruhusu kitokee au Mungu amekisababisha kitokee. Hiyo nayo ni faith killer. Mungu hasababishi mambo mabaya yatokee kwa watu. Kwenye utasoma mwenyewe kwenye kitabu cha Yakobo tena. Kitabu cha Yakobo sura ya 3. Anasema kila jambo jema, kila jambo zuri, na sio kila jambo zuri tu, anasema mambo yote mazuri yanatoka kwa Mungu tu. Mungu peke yake ndo analeta mambo mazuri. Mambo mabaya hayatoki kwa Mungu. Ukijaribiwa usiseme kwamba Mungu anakujaribu. Unajaribiwa na tamaa zako mwenyewe. Kwa hiyo jambo la pili hilo, kwamba huyu ndugu yeye alikuwa anaamini kwamba Mungu amemsababishia ule ugonjwa ili Mungu atukuzwe. Sasa manake hapo umevua silaha zote. Yaani adui hana kizuizi. Umevua silaha zote. Silaha za vita vyetu sio za damu na nyama, na tuko vitani wakati wote. Silaha ya imani umeivua. Umeacha kifua chako wazi, umeacha kichwa chako wazi. Silaha ya wokovu, si ndio imani? We ngao ya wokovu hiyo, ngao wanasema chepeo ya wokovu ni ile ngao ile inakaa hapa. Wewe umefungua, adui anapeleka tu mishale yake kichwani. Huna kizuizi chochote, maana huamini, unasema sina uhakika. Kutokuwa na uhakika maana yake ni kutokuamini. Kama huna uhakika, huwezi kupokea kitu chochote kutoka kwa Mungu. Kinachokusaidia kuwa na uhakika ni nini? Si unakuwa na uhakika na ile neno ambalo limenenwa, limeandikwa, ndio unakuwa na uhakika nalo. Kwa kupitia huo uhakika ndio unapona. Kwa Kwa kupitia huo uhakika ndio unafunguliwa. Kwa kupitia huo uhakika ndio unafanikiwa. Kwa kupitia huo uhakika huo tu peke yake ndio unashinda kila uendako. Bila huo uhakika, ukiwa na mashaka mashaka bado, na watu wengi ninavyoongea naongea na wewe, una mashaka. Una mashaka juu ya Mungu. Una mashaka juu ya kile ambacho Mungu amekuagiza ukifanye katika maisha yako. Kuna mtu nilikuwa na tafakari naye, ana mashaka. Anasema kwamba Mungu anamwambia afanye kitu fulani kwenye maisha yake. Anasikia kabisa msukumo kwamba Mungu kamwambia fanya kitu fulani kwenye maisha yako. Nenda hatua inayofuata kwenye maisha yako. Umekaa sana hapo ulipo, sasa toka, nenda hatua inayofuata. Yule ndugu anasema, lakini ni kweli nataka kufanya kile Mungu anachoniambia, lakini hakitakubaliwa na watu, watu hawatanikubalia, watu watakataa kile ambacho Mungu amesema mimi nifanye, watu watakataa. Kwa hiyo nitapoteza mahusiano na watu. Unajua maana yake nini hapo anaposema hivyo? Maana yake anasema mimi najali sana watu kuliko Mungu. Najali sana watu wanaonaje kuhusu mimi, watu watasemaje, watu wote watanikataa. Wakinikataa nitakimbilia wapi mimi? Watu wote wamenikataa, wote kabisa. Nitakuwa na maisha ya tabu kabisa. Ndicho anachokisema moyo wake, ndicho moyo wake unachokisema hicho. Mimi nikamwambia, ameongea muda mrefu, nikamwambia ndugu, umesema kwamba ni Mungu ndio aliye unasikia huo msukumo ni Mungu ndo anakusukuma, si ndio? Ningekuwa mimi nisingejali nani atasema nini, nisingejali mtu yoyote atasema nini, nisingejali matokeo ya maamuzi yangu ambayo nimeyafanya kutokana na kuongozwa na Mungu. Nisingejali. Nisingejali hata kama ulimwengu mzima ungenikataa, nisingejali. Alimradi nina uhakika kwamba ni Mungu ndo kaelekeza hiki kitu nikifanya, nitakifanya hicho kitu. Nimeongea jana na huyo ndugu siku moja iliyopita. Leo pia nikamuuliza, kwa hiyo vipi? Bado anaendelea kuongea ongea hivyo hivyo, yani hana uhakika na Mungu. Huna uhakika na Mungu. Mungu amekwambia fanya, chukua hatua inayofuata kwenye maisha yako. Usibakie pale pale umekwama miaka mingi hapo ulipokuwa. Wanakuzuia, ni watu wanakuzuia. Yule ndugu alichoniambia, anasema hata kuna mtu aliona ndoto, ameota ndoto, akakaja kuniambia kwamba unajua Mungu amenionyesha kwamba wewe ndio unayezuia maendeleo yako. Yule ndugu hasikii. Kwa nini? Kwa sababu nikienda kuongea na watu fulani watanikatalia, hawatakubali, hawatanikubalia, hawatanikubali, labda watanifukuza kanisani kwao kwa sababu nimemsikia Mungu. Mtu kama huyo mimi siongei naye sana. Hakuna cha kuongea zaidi. Jamani, Mungu sikamwambia. Alafu wewe tena una yani kuna cha ziada chochote ambacho utamwambia akasikia? Kama Mungu kamwambia hajasikia, na umeshamshuhudia kwamba kama Mungu amekwambia umsikilize, hataki, bado anaendelea kukomaa, utamsaidiaje mtu kama huyo? Usipoteze muda. Sema, oh, nitamuombea. Mungu alimwambia Samueli alivyokuwa anamuombea Sauli ambaye alikuwa amekwisha amua kukengeuka. Akamwambia, wewe achana na huyo, mimi nilishamuacha huyo, kwanza kaniacha yeye. Kwa hiyo ni muhimu sana jamani kuelewa kwamba Mungu bado anazifanya kazi zake na watu, anaongea na watu na anataka wewe ambaye bado uko undecided ukazifanye kazi zake. Naamini kwamba tutafika mahali tutaongelea kwamba Yesu Kristo alisema Kwa habari ya hizo kazi ambazo ninazifanya mimi, huyo atakayeniamini atazifanya. Nafikiri bado sijawa tayari kufikia katika kipengele hicho, kwa sababu katika kipengele kinachofuata nitaenda kukuonyesha unabii ule ambao Yohana aliambiwa wa kazi za Kristo. Baada ya Yohana kuambiwa ule unabii, hakurudi tena kuuliza. Nadhani aligundua kwamba ni kweli yule niliyembatiza ndio Kristo, ndio huyo. Sasa kwa nini na mimi siamini tena? Nimeamua. Kwa nini siamini? Kwa sababu nimevurugwa na mambo yanayozunguka ulimwenguni. Nimekutana na njaa na shida na mambo mengi duniani na biashara na kadhalika, yamenizunguka, yamenizinga, siamini tena. Ndivyo ambavyo Bwana pia alitoa mfano, alisema watu watazingwa na mambo ya dunia kiasi kwamba yale mambo ambayo yalikuwa yana maana ndani ya mioyo yao hapo kabla yanakosa maana. Tuendelee katika kipengele kinachofuata.